Asalamu alaikum. Kwa jina naitwa Mohamed Ali Kibao, mtoto wa marehemu Ali Mohamed Kibao ambaye alitekwa, kuteswa na kuuawa kikatili mwezi Septemba mwaka 2024. Leo nina ujumbe mfupi kuja kwako Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa niaba ya watoto wa Mzee Kibao, familia na mama yetu. Katika mauaji ya Mzee Kibao kuna mengi ambayo hatuyafahamu, lakini vile vile kuna mambo kadhaa ambayo tunayafahamu na mengine yanaendelea kujitokeza kadri siku zinavyozidi kwenda. Katika hayo ningependa nigusie mambo makubwa manne. Jambo la kwanza, tunafahamu kwamba Mzee Kibao alitekwa mchana kweupe, akateswa, akauawa kikatili. Hili halipingiki, tunalifahamu wote. Nitalirejea hilo. Jambo la pili ambalo tunalifahamu ni kwamba serikali yako ina uwezo na uhodari mkubwa wa kuzuia mambo usiyotaka yasifanikiwe. Mfano mkubwa na wa karibuni ni jinsi ambavyo serikali ilizuia maandamano ya Chadema. Tuliona mabavu makubwa na uonyeshaji wa uhodari kabisa katika hilo. Sasa tukitofautisha jinsi ambavyo hilo lilichukuliwa na jinsi ya utekaji na mauaji ya Mzee Kibao yalichukuliwa, sio kwamba tunataka upendeleo katika kesi hii, hapana, isipokuwa tukiona tofauti hizi zinatupa mashaka na kutufanya tupoteze imani katika vyombo vya dola ambavyo vimepewa dhamana ya kulinda Watanzania uhai na mali zao. Jambo la tatu na jambo ambalo lilitupa majonzi sana kama wanafamilia ni jinsi ambavyo uliongelea swala la mauaji haya. Ilikuwa ni matumaini yetu kwamba ungekemea sio tu tukio hilo, bali wale ambao wanafanya matukio haya, kuwatia mashaka na hofu katika nafsi zao, kama ambavyo wametutia mashaka na hofu katika nafsi zetu sisi wanafamilia na nadhani pia Watanzania kwa ujumla. Lakini badala yake tulikusikia ukisema kwamba kifo ni kifo tu, na ulishangazwa sana kwamba kwa nini watu wametaharuki kuhusu kifo na mauaji ya Mzee Kibao. Hili linatupa mashaka na linatupa majonzi, linatukosesha faraja kama wanafamilia. Jambo la mwisho ambalo ningependa niligusie hapa na linafahamika ni kwamba Watanzania tuna hofu na tunapoteza imani na vyombo vya dola. Sasa basi, kwa nini nasema tunapoteza imani? Tunapoteza imani kwa sababu sisi kama wanafamilia, hata sisi wenyewe, siku ambayo alitekwa Mzee Kibao, siku ya Ijumaa ile, hatukukimbilia kwanza polisi, bali tulikimbilia mitandaoni kuwaomba wakina Maria watupigie kelele sisi. Na huu ni mfano mmoja katika mingi ambayo Watanzania wakiona ukiukwaji wa haki wanakimbilia mitandaoni badala ya kwenda polisi. Kwa nini pia nasema Watanzania tuna hofu? Nasema Watanzania tuna hofu kwa sababu sisi kama familia, yalipotokea mauaji ya Mzee Kibao, tulitafuta ushauri wa wanasheria Tanzania. Katika wanasheria wote tulioongea nao hakuna hata mmoja aliyetaka hii kesi, na siwezi kuwalaumu kwa sababu na wao pia wanaweza kuwa wanahofia maisha yao. Sasa kama tunajisifia kwamba sisi ni kisiwa cha amani, ni amani ya aina gani ambayo tunayo, ambayo hata wanasheria wanashindwa kufanya kazi zao na shughuli zao za kutetea na kulinda haki za Watanzania kwa uhuru? Sasa basi, tukiyachanganya haya yote manne, Mzee Kibao kutekwa mchana kweupe na kuuawa, kuona kwamba serikali ina uhodari mkubwa wa kuzuia wasiyoyataka yatokee yasitokee, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuongelea swala hili kwa wepesi, kusema kwamba kifo ni kifo tu, na Watanzania kuingia hofu na kupoteza imani. Tunapoyaona haya manne, tunajiuliza kama wanafamilia na pengine Watanzania kwa ujumla, je, hawa wanaofanya haya matukio wanafanya bila kuogopa kwa sababu gani? Na hisia zetu ni kwamba wanafanya hivi kwa sababu wanahisi wana kinga ya serikali, au wanajijua kwamba wao ni mahodari zaidi kuliko serikali, kwa sababu hawaogopi, wanafanya uwazi mchana kweupe. Sasa basi, ombi letu kwako Dr. Samia ni mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza, tunaomba uwazi kidogo katika harakati za uchunguzi huu, kwa sababu mpaka sasa ilichukua karibu wiki mbili baada ya mauaji Polisi kuja kuongea na familia. Na pamoja na kwamba Waziri Masauni alikuwepo katika msiba, akaongea na dada yetu Mariam na akatupa namba za simu za kupiga ili kupata taarifa za uchunguzi huo, mpaka sasa ni kimya. Hatuna tunalolijua. Tunashindwa kuomboleza, tunashindwa kuhitimisha. Tunaomba uwazi kidogo katika uchunguzi huu. Swala la pili ambalo tunakuomba kama Amiri Jeshi Mkuu ni kutoa kauli kali dhidi ya wale wahusika wa matukio haya. Dhidi ya wahusika, sio tukio tu, hapana, dhidi ya wahusika, ili na wao waishi kwa wasiwasi kama ambavyo tunaishi kwa wasiwasi sisi wanafamilia na Watanzania kwa ujumla. Haya mawili